Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa. Hapa nazungumzia si wengine bali ni Star Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka, si wengine bali nazungumzia hawa ni klabu ya soka ya hapa nazungumzia si wengine ni Simba Sport Club, katika mwendelezo wa kile ambacho wanaendelea kuweza kukifanya kunako katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Wameamua kuweza kushusha vyuma baada ya chuma baada ya kuweza kumtambusha beki kitasa kutoka Mamelodi Sundowns, nazungumzia Delok. Sasa wameshusha chuma kingine, wanazungumzia hapa ni Alassane Kante, miongoni mwa watu ambao wanakiwasha kweli kweli. Amekuja kuweza kuongeza nguvu katika eneo la katikati ambapo Simba wanaona ya kwamba atakuja kuweza kuwafaa zaidi. Sasa klabu ya soka ya Simba Sport Club imekwenda kumtambulisha nyota mwingine mkubwa Tanzania, moja kati ya nyota wakubwa kabisa ambao wameweza kumalizana na kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Unaweza kusema ya kwamba usajili kama huu wa Simba Sport Club haukudhaniwa na watu wengi kwamba utakuja kuwa ni wa kishindo kiasi hiko, kwa vile ambavyo walichokuwa wakiweza kukifanya sokoni. Kutokana na ukimya wao watu wakawa wanajiuliza kweli Simba watasajili msimu huu, lakini kile ambacho kinachokwenda kufanywa na Simba inadhihirisha kwamba pesa imemwaga na ikamwagikia, na kila kitu kinaanza kuonekana. Sasa ni vyuma vinashuka moja baada ya kingine. Mimi nimekusogezea taarifa kuhusiana na mchezaji huyu ambaye amesajiliwa kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba na ametambulishwa kunako huko kikosi cha klabu ya soka ya Simba bado kuja hadharani. Ni nani huyo? Ni huyu hapa. Ila kabla tujaendelea, nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika chaneli ya Star Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako ni kubonyeza tu alama jekundu liloandikwa hapo no subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo, pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Karibu tuweze kuzungumza kuhusiana na hili ambalo linaloendelea kwa wakati huu ndani ya kikosi cha klabu ya soka, si wengine bali unazungumzia hawa ni mnyama Simba Sport Club, wazee wa Lunyasi, katika mwendelezo wa kile ambacho wanaendelea kuweza kukifanya kwenye kikosi chao. Karibu bana, klabu ya soka ya Simba kwa sasa imeamua kuweza kuweka hadharani majina ya wachezaji ambao wamesajiliwa kwenye kikosi chao, yaani ni kushusha vyuma kimoja baada ya kingine. Baada ya kuweza kuwatambulisha wachezaji wawili, sasa klabu ya soka ya Simba Sport Club kwa kile ambacho kinachoelezwa, tajiri Mo Dewji ameweza kukutana na uongozi wa unaomsimamia Faisal Salum Abdalla almaarufu Feitoto katika usiku wa kuamkia leo hii ambapo umeweza kushuhudia kinachoelezwa. Mkutano huo umetumia zaidi ya masaa matatu kuweza kuwashawishi uongozi wa klabu ya soka ya Azam FC pamoja na uongozi wa Feitoto msajili kunako katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba, ambapo mapendekezo yameweza kuafikiwa na kile ambacho kilichoweza kujili inaelezwa kimeweza kuwekwa bayana kabisa, ambapo unafahamu ya kwamba kile ambacho kinaendelea kwa sasa kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba Sport Club, inaelezwa kwamba mambo yanaonekana kuweza kuamka zaidi kwa upande wa kile ambacho kinachoendelea kwa sasa, ambapo inaelezwa kwamba moja kati ya stori kubwa ni kuhusiana na Feitoto, ambapo inaonyesha kwamba dili hilo limeweza kukamilika kunako katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba, ambapo ofa imetolewa kubwa kwelikweli kwa uongozi ambao unamsimamia hapa nazungumzia mchezaji huyo. Lakini Ahmed Ally, afisa habari wa klabu ya soka ya Simba Sport Club, ameweza kufunguka juu ya kile kinachoendelea kuhusiana na Feitoto juu ya kusajiliwa kunako kikosi cha klabu ya soka ya Simba Sport Club, na taarifa yake ameweza kuitoa kama ifuatavyo ambavyo inaelezwa, ambapo meneja wa habari mawasiliano wa Simba Ahmed Ally amezungumzia tetesi za Faisal ama Feitoto kujiunga na Timu hiyo msimu ujao. Ahmed amevunja ukimya kwa kusema kuwa siwezi kusema kama kuna jitihada au hakuna jitihada za kumsajili Feitoto, lakini tunamtamani na tamaa ni ya kibinadamu, unaweza kumpata au akasalia Azam. Ameongeza kuwa Feitoto ana mzigo mkubwa Taifa Stars, yeye ndiyo nyota wa chani kwa sasa. Tanzania inaangalia kwenye kiboksi cha usajili, kama jina lake lipo tutamtangaza, kama alipo ataendelea na maisha ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Azam. Naona bana kwa kile kinachoendelea ambapo mambo yanaonekana kuwaendea vizuri Simba, huku akisema ya kwamba kama jina lake lipo kwenye orodha ya wachezaji ambao wapo kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba, basi atakwenda kutangazwa muda wowote kutoka sasa kwa kile ambacho anachokizungumza. Lakini katika kile ambacho kinachoendelea bado inaonekana huenda ikawa ni ngumu zaidi kwa Feitoto kuweza hapa nazungumzia kutua kwenye kikosi cha klabu ya Simba. Awali tulisikia hizi taarifa kwamba Feitoto akiuzwa tu kwenye kikosi cha klabu ya Simba, basi Azam watapaswa kuweza kulipa shilingi bilioni 1, ambapo taarifa hizi ziliwahi kutolewa na mchambuzi Hans Rafael, ambapo baadaye alikuja wakala ambaye anamsimamia Feitoto ambaye ni Jasmini, alikuja akazungumza na kusema ya kwamba taarifa hizo hazina ukweli wowote na management ya Faisal inapinga taarifa hizo kwamba sio za kweli, na wahusika ambao wanatoa taarifa hizo wanachukuliwa hatua kwa kile ambacho kinaonekana kwamba Feitoto hakuna kipengele kama hicho ambacho kinasemekana. Lakini baada ya muda kupita, Thabiti Zakaria amekuja kuibuka na kuweza kutoa hapa nazungumzia kauli ambayo inakinzana na kile ambacho kilitolewa na wakala wa Feitoto ambaye ni Jasmini, ambapo inaelezwa kwamba msemaji wa hapa nazungumzia Azam FC yeye ameweza kufunguka. Anasema kwamba katika kile kinachoweza kuwa moja mvutano mkubwa kwenye dirisha la usajili nchini Tanzania, Azam FC imeweka wazi masharti magumu kwa klabu ya Simba iwapo wanamtamani kiungo wao ambaye ni Faisal Salum almaarufu Feitoto. Kupitia msemaji wao Thabiti Zakaria, Azam FC imethibitisha kuwa kuna kipengele maalum kwenye mkataba wao wa usajili wa Faisal kutoka Yanga kinacholazimisha klabu hiyo ya zamani kulipwa fidia iwapo Faisal atauzwa kwenda Simba. Katika mkataba wa Faisal Salum kutoka Yanga kuja Azam kuna kipengele cha Yanga kulipwa shilingi bilioni 1 iwapo Azam itamuuza Faisal kwenda Simba. Mkataba umetaja kwa jina kabisa, yani Simba, alisema Thabiti Zakaria katika mahojiano rasmi. Zakaria aliongeza kuwa Azam haitakubali kufanya biashara hiyo isipokuwa Simba itakuja na dau la shilingi bilioni 2.5 ili iwezekane kumlipa Yanga sehemu yao ya bilioni 1 na Azam ibaki na kiasi cha shilingi cha kiasi cha kutosha. Ndio maana nasema Simba wakimtaka Faisal labda waje na bilioni 2.5 ili Yanga wapate bilioni 1 yao, alafu sisi Azam tubaki na bilioni 1.5. Huwezi kuilipa Yanga bilioni 1 alafu sisi tubaki na hela ndogo au tusipate hela kabisa, Zakaria alifafanua. Kwa sasa Faisal Salum anaonekana kuwa mchezaji mwenye mvuto mkubwa kwa klabu kubwa nchini, lakini kitendawili ni kama Simba wako tayari kukubali masharti haya ya kifedha ya Simba ya Azam FC na Yanga, basi watampata mchezaji. Lakini kama itakuwa tofauti na hivyo, basi huenda ngoma ikawa ni ngumu zaidi kwenye kikosi cha klabu ya soka ya Simba kuweza kumpata Faisal. Kwa hiyo kinachosubiriwa kwa sasa ni kuweza kusikia sasa tamko rasmi litakuja lipi kutoka katika klabu ya soka ya Simba Sport Club. Je, wataweza kulipa kiasi hicho cha fedha ama kutakuwa na makubaliano gani mengine ambayo yatakuwa yakiweza kuendelea? Weka maoni yako hapo chini katika upande wa comment kuhusiana na hiki ambacho nimekusogezea wakati huu. Hii hapa ni Star Media, kaa na sisi kwa mwendelezo wa taarifa zingine zinazokuja wakati.